Lakini kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko ya kimaisha inapelekea hata vijana wadogo wanapata aina ya pili ya kisukari. Kisukari cha ambacho kinawapata watoto wachanga. Inaitwa neonatal diabetes. Mara nyingi inatokea ndani ya miezi 6 baada ya kuzaliwa. Kuanzia mwaka 0 mpaka miezi 6. Na hii inatokana na kurithi mabadiliko ya vinasaba. Tiba ya tatu ni hiyo insulin. Atakuwa anachoma insulin maisha yake yote.
Ni siku nyingine tena na tarehe nyingine ndani ya mwezi wa 12 tukiwa tunaenda kuweza kufunga mwaka sasa. Siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye tutamsikia yeye anaitwa nani, atajitambulisha na tutaweza kuendelea kuzungumza kile ambacho leo kimetuleta katika studio zetu za Kilengule Health Online TV. Mgeni, karibu sana.
Kwa majina anaitwa Dr. Humphrey Swai, ni daktari wa kisukari Nyakahanga hospitali. Kwa leo tumeandaa kidogo kuhusu kisukari. Tutawapitisha kidogo kuhusu kisukari. Kwa kifupi sana, kisukari ni kundi la magonjwa ambayo husababishwa na ongezeko endelevu la viwango vya sukari kwenye damu. Kwa kifupi sana maana ya kisukari.
Nashukuru sana tumeweza kwenda kiufupi. Na je, tukaweza kuzijua aina za kisukari?
Kabla tujaenda kwenye aina za kisukari, labda tuelezee kwa kifupi sana kisukari kinatokeaje.
Ndio.
Kama tunavyojua, chanzo kikubwa cha nishati katika miili yetu ni sukari. Kwa hiyo nishati kubwa ambayo huwa tuna source ya nishati kubwa ya mwili huwa tunapata kutoka kwenye sukari. Japokuwa kuna vyanzo vingine mbalimbali, lakini vyanzo vikuu vya nishati katika miili yetu ni sukari. Kama tunavyojua, sukari huwa tunaipata kwa vyakula ambavyo tunavyokula. Sasa ili sukari ichakatwe, ifanye kazi, itumike na mwili, kuna homoni iitwayo insulin. Hii homoni inazalishwa kwenye ogani mojawapo ya mwili ambayo inaitwa kongosho. Sasa ili sukari itumike mwilini, lazima kuwepo na hii homoni iitwayo insulin ambayo inazalishwa kwenye kongosho, kwenye seli ziitwazo beta cell. Insulin inawezesha usafirishaji wa sukari, yani glucose, kutoka kwenye damu kuingia kwenye seli za mwili kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kisukari kinatokea pale endapo kunakuwa na eza ni insulini inazalishwa kidogo sana na hizi seli ziitwazo beta cell, au insulini inazalishwa lakini inashindwa kufanya kazi vizuri kutokana na inapata pingamizi kwenye pingamizi ili inapata pingamizi katika seli za mwili hizi ili iweze kufanya kazi vizuri. Ndio hapo sasa kisukari kinatokea. Kwa hiyo sababu kuu mbili ni kwamba inaweza katokea mwili hizo insulin inashindwa haizalishwi kabisa au inazalishwa kidogo. Kwa hiyo kunakuwa na upungufu wa insulini, au insulini ipo lakini inashindwa kufanya kazi kutokana na pingamizi mbalimbali, ndio kisukari kinatokea sasa. Tuende sasa kwenye swali lako la kuna aina za sukari, si ndio?
Yes.
Kuna aina kadhaa za sukari, lakini kuu ni mbili, japokuwa kuna nyingine zipo.
Yes, sasa.
Tuende moja kwa moja kwenye hiyo aina za sukari. Aina ya kwanza, kuna aina ya kwanza ya kisukari.
Ndio.
Labda tuiongelee kwa kifupi. Aina ya kwanza ya kisukari. Na hii aina ya kisukari mara nyingi huwa inawapata vijana na watoto wadogo chini ya miaka 20, japokuwa inaweza kaenda hata miaka 20 na zaidi. Lakini mara nyingi inatokea chini ya miaka 20.
Sawa.
Na hii hutokea pale kutokana na hii aina ya kwanza ya sukari inatokeaje? Mara nyingi huwa inatokea kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kuu ni Kinga za mwili zenyewe zinashambulia zile seli ambazo zinahusika na uzalishaji wa insulin, beta cell. Kinga za mwili zikishambulia zile beta cell zinaharibu, kwa hiyo kiasi kwamba zikiharibika zile seli zinazozalisha insulin, kwa hiyo kunakuwa insulin haizalishwi tena mwilini. Kwa hiyo ndo mtu anapata aina ya kwanza ya kisukari. Na mara nyingi aina hao wagonjwa ambao wanapata aina ya kwanza ya kisukari mara nyingi wanatumia, sio mara nyingi, matibabu yake ni insulin, wanatumia insulin maisha yao yote na diet ya kisukari. Kwa hiyo kuna vyakula anatakiwa ale, sio kuwapitisha baadaye kwenye diet ya kisukari. Kwa hiyo atakuwa anatumia insulin na diet kwa ajili ya kisukari. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo anatakiwa ale kwa kiasi. Kwa hiyo ndo matibabu yake. Matibabu ya kwanza kabisa inabidi kwanza mapokeo ya mtu binafsi, akubali aridhiane na ugonjwa. Bwana, mimi na kisukari, itakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Ndo tiba ya kwanza. Apokee, akubali, ndo tiba ya kwanza. Tiba ya pili ni diet, vyakula. Vyakula inabidi kuna diet ambazo inabidi vyakula atumie kwa kiasi na kwa kiwango ambacho kinachohitajika. Tiba ya tatu ni hiyo insulin. Atakuwa anachoma insulin maisha yake yote. Ndio hizo tiba zake. Twende aina ya pili ya kisukari.
Ndio.
Aina ya pili ya kisukari mara nyingi inatokea kwa watu wazima. Watu wazima zaidi ya miaka 40.
Ndio.
Na hii hapa vile vile kwa kutokana na mabadiliko ya maisha inapelekea sasa hata vijana wadogo wanapata aina ya pili ya kisukari kutokana na mabadiliko ya kimaisha. Kwa hiyo inatokea kwa watu wazima ndio, lakini kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko ya kimaisha inapelekea hata vijana wadogo wanapata aina ya pili ya kisukari. Unakuta vijana wadogo wanapata uzito wa kupindukia, overweight, au wanaenda mpaka kwenye obesity, wanajikuta wanapata aina ya pili ya kisukari. Na hii mara nyingi, na hii matibabu yake huwa wanatumia dawa vidonge vya kumeza, oral hypoglycemic drugs, ndio huwa matibabu yake. Lakini mtu wa aina ya pili ya kisukari huwa saa nyingine anaweza akatumia insulin kadri muda unavyozidi kwenda, unakuta zile seli zake zinachoka kuzalisha, mwisho wa siku zinaishiwa nguvu ya kuzalisha insulin. Mwisho wa siku anajikuta anatumia insulin na vidonge. Kwa hiyo mtu wa kwanza wa aina ya pili ya kisukari anatumia oral hypoglycemic ambazo ni vidonge, lakini kadri muda unavyozidi kwenda inatulazimu tumswitch kwenda kwenye insulin. Kutokana na unatumia dawa, unakuta dawa hazifanyi kazi vizuri. Pengine unakuta hizi dawa za kisukari huwa zinasaidia insulin ifanye kazi vizuri, unakuta naye anapata upungufu wa insulin. Kwa hiyo inatulazimu sasa kumwanzishia insulini na vidonge vya kumeza kwa pamoja vyote. Kingine diet. Kwa hiyo vyote dawa na diet vinaendana.
Yes.
Vyote kwa pamoja lazima viendane na mazoezi.
Sawa.
Na mazoezi ni lazima. Kwa sababu unachokula lazima kitumike.
Kitumike, yes.
Ukipunguza uzito na ukipunguza, kama uzito ni mkubwa sana, ukipunguza uzito na sukari nayo inakuwa controlled vizuri. Kwa hiyo diet, dawa na mazoezi ni vitu ambavyo vinaendana kwa pamoja. Ukiacha kimoja tu matibabu unakuta hayajakamilika. Kwa hiyo mazoezi lazima tufanye. Huo tunashauri at least nusu saa kila siku tufanye mazoezi kwa nusu saa. Kisukari ambacho kinaambatana na ujauzito.
Okay.
Hii inawapata wamama baada ya kipindi ya akiwa mjamzito au baada ya kujifungua. Na matibabu yake na kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia insulini tu, lakini sasa hivi unaweza kutumia hata vidonge vya kawaida. Aina nyingine ya sukari ni kisukari cha ambacho kinawapata watoto wachanga. Inaitwa neonatal diabetes. Mara nyingi inatokea Ndani ya miezi 6 baada ya kuzaliwa. Kuanzia mwaka 0 mpaka miezi 6. Na hii inatokana na kurithi mabadiliko ya vinasaba. Anakuta amezaliwa amerithi mabadiliko ya vinasaba. Aina nyingine ya kisukari ni kisukari ambacho kinaambatana na malnutrition, utapiamlo. Na kuna aina ya kisukari. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hizo ni baadhi ya aina ya kisukari ambazo tumepitisha.
Asante sana, asante sana daktari, asante sana, umeweza kutueleza kwa upana na uzuri zaidi, na kwamba sasa naamini kabisa kwamba ndugu mtizamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV anaweza kuwa amepata kitu. Na sasa baada ya kuwa tumeweza kuweza kuzitizama hizo aina za kisukari, ugonjwa wa kisukari, tunaweza tukajua, tukaweza kuzifahamu dalili ambazo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anakuwa nazo.
Asante mtaalamu.